Hajakwisha. Na huyu adui mara kwa mara tumeviwaambia, adui hawezi kutega mtu munjia kama hana mtu mweko nampa habari. Adui hawezi toka kule kupori akuye akidnapper batu Kishishe kama hana batu benye biko na muongoza. Adui anapata kule chumvi, adui anapata matomsone kule, kuko machife kule. It means kuna watu wale wenye hawapendi hii mabadiliko na hii usalama yenye tusie tuko natafuta na tunachoka. Wazazi wapendwa, wa mamangu, wa babangu, wa petit frère, wa petite sœur, il n'y en a jamais eu le marché de la paix. Hakuya kuwaka soko ya amani. Hakuna fasi kwenye unapasha enda aseme uulize niko natafuta amani, aseme utaiuza. Hapana. Ndio kwa maana kusudi amani hii usingizi tuko napata leo ipatikane, ifike, batu basinzie kadogo, ni kwa juu kuko batu benye banajitoa juu hii amani irudie hapo. Souci yetu sie viongozi ni kusema wakaaji waende mushamba, hizi shamba zote ambazo zimesimamishiwa juu ya présence ya FDLR pale, tu, nye wakaaji mtupatie habari, tupige zile FDLR, ile jina FDLR ifutikane pour du bon, na nyie mkuwe na amani saa batu yengine. Au mnapendaga insécurité? Mnapendaga mabombe na masasi? Sasa finally juu kwa nini hamutaki kupana habari? Nyie njo mko nateseka. Tuko naelewana? Nyie njo mnateseka. Saba nakuya pie haba pia ke mwa musoda. Saba na kidnapper haba bongo. Kuko na benyi bana bachuruzi yaka ni kweli ni bongo. Sasa simu okoke kabisa, tuachane na bale babandi, tuone kama na sie tukue sama nchi zengine. Sasa tutabafundisha kila siku kila siku. Mupende basoda benyi biko hapa. Njo basoda benu sai. Tuko naelewana? Kila mara tunabibambia bale benyi bana badanganyaka, oh vitu gani? Ils ne vous aideront à rien. Tacho bazabafashamo. Hmm? Tulinasema kila mara bwana mwana tokea mshambre ya mamako ndiyo nani? Njo babako. Tunaelewana? Mutaendelea kujitia mukichwa bya ba FDLR abanyatura ibiki vile bishakapita, habatarudiaga tena hapa Kishishe. Tamusi bazakandagira hano ngo biko naongoza Kishishe. Hapana. So nyabuneka tunawasihi, jeshi yenye muko na yo ni ARC. Haitatoka hapa. Muipende, muipatie habari. Juu kama mna hamupane habari, adui hatatokaga pale. Ndikubinginga na wasihi na wapigia magoti. Wengine viti lishaisha, ugeze za Rutshuru batu biko na sinzia bakaja mu milima, ugeze unafika kiwanja batu biko natembea 24 sur 24, bashaka sahau masasi. Hawezi tuko namaliza miezi 3 miezi 6, hauyasikia kwenye baliua mtu, hauyasikia kwenye balisha kidnapper. Na Busanza yenyewe ilikuwa ilishakuwa hatari, nako bilishagaisha. Ni jua nini? Juu bakaaji bakiona mtu kule suspect, banakimbia mbio mbio, banakuya wapi? Kujulisha jeshi. Jeshi na inakuwa souple, inaenda kule kukuzimisha ile moto ya bale papumbafu. Bwito ni gihugu kiryoshe. Aha muri Bwito wokorora ihene, kuku ziko, madendo ziko, mashamba ya Bwito inakomala. Me bakaji banaendelea kubakia wa maskini. Yeye ni Muhutu, nye muko Bahutu, tuko na bapigania. Nani mwari kwambia biko napigania Bahutu? Abo bicaga na abaki? So ndio kwa maana hii revolution tunataka iki kibazo cha FDLR tukirangize burundu. Burundu. Doko nye bakaji musirike. Mimi nakumbuka Walikale mu 2016. Aba ba Omega, ba Mudacumura, ba Musare, ba nani bote walikuwaga Walikale. Lakini jeunesse ya Walikale igashimamaki ikasema ka c'est trop c'est mauvais. Bakajiorganiza basore bane bafata utubunda tubiri. Bagacunga aho biri kuja kuvoma bagakubita agapfamo nga bibiri. Aho bisutamye bakakubita bikakiru. Walikale FDLR haiko hapo. Itakuwa Walikale mu Banyanga habasemage Kinyarwanda. Atakolabore naye. Mais sasa huku banakuya banabadanganya ngo M23 ngo ni chama cy'Abatutsi, ngo ni inyenzi, ngo ni biki, ngo ziriya nyenzi, ngo urazikunda, ngo turamwica. Bakaza kwica ni we ho bari kwica.
Donc mujidesolidarize na aba batu. Donc ni igisebe cy'umutiri FDLR, ni igisebe kirimo amashira, muzi ko kiryanaga. Niko FDLR imeze. Ni batu babaya, hakuna cha mzuri chabo. Tuko naelewana? Kama saa hii ukifika Kanyabayonga batu biko nalala. Ukifika Kaina batu ni biko nalala. Ukifika Kirumba biko nalala. Ukifika Kasehe, ukifika Alimbongo, Kitsumbiro, Kaina, Luofu. Banande kule bashakatala mambo ya FDLR. Bashakatala mambo ya Maimai kule. Leo biko bien. Mtu iko natoka Kirumba 0 anafika Luofu, anapiga, anaenda tafuta kuni, hakuna tena adui kule. Laka FDLR irudie kwao Rwanda. FDLR irudie, aba banyatura basemse na bitu gani ba Maimai ni bakongomani. Bakwiye tutumike pamoya. Tukishatumika pamoya, hii nchi isonge mbele. Ile mabutike zamani za Kishishe, mtu alikuwa anafika hapa hapa njo kwenye watu ya Bambo walikuwa nakuyarangulia hapa. Nasema uongo? Sasa on mugini nabakia nyuma. Tunabambiaka hivi vyenye FDLR ilifanyaka huku ngambo Rwanda. FDLR wakati walikuwa nagombana vita kwao kule Rwanda, viti na bashinda wakaingia mu basivili. Banakuona huko tu wa mrefu, banaua na mipanga kukatakata. Bakauwaka watu 1 million 200 000 personnes. Damu za bila hatia njo zezi naacha banabakilia huku mu mapori. Na batakufiaga mule. Hauwezi kutana mtu wa watu wepe yo ule pu unamupiga. Haiko, hana silaha, hana probleme na weye, hayuwe vyenye biliachaga ukamate silaha, weye yo ule pu unaua. Uko na wazile damu sitakuzunguruka kamo tu mpaka siku utazeekaga, mpaka na vizazi vyako visaba vitatesekaka. Njo vyenye biko nagusa kwa baba FDLR. Basi badanganye nyi hamjue valeur ya amani. Kuko benye biko nafika Goma leo hii. Muko naona gisi Goma iko nabadilika mbio mbio juu ya kupata amani. Leo hii Goma uko natoka Kihisi unafika Mugunga na miguu busiku. Leo hii unafika Bukavu unatembea hautaogopa kitu. Juu bakaji biko na hamu ya amani. Kusiki hamu ya kitu. Sasa uko na hamu ya kitu unaendaga unafanya nguvu zako zote ili ulime ufeni ile kitu kifikie. Njo gisi na nyie mkwe na hamu ya nini? Ya amani. Na mutoke moboga. Kishishe oye. Mungu fasi yote mu Biblia hayatumikaka na mwenye boga. Mushaka biona. Kama uko mwoga hautachunguliaga na mbinguni. Karangira ka fasi yote mpaka nchi ona kwa yetu nafika. Umugabarigira. Kama uko na boga uko pumbafu. Mujitoshe emo boga. Tuko naelewana? Kama mnaya position zabo kwenye ziko, mie nishabapatia nimero yangu. Mnaniandikia ka message. Tunaita komanda batayo mwenye iko hapo. Anapita mbele, nyie mnaenda nyuma na yowe ya mingi sana. Mnapiga yowe ti kule kukichuru. Uone gisi hizi pumbafu hazitatoka hapo. Na nina bambia hii FDLR iketoka hapa. Ayo nje niko nafundisha baba Nyatura. Aba biana bakihutu ba hapa Bwito, bebiko naenda wanakamata masiraha aseme biko napiga nyenzi. Nyenzi za wapi? Mwabasaza mwe turi kumwe. Uko na bomola Bwito yenu? Mnabomola Bwito. Yengine patikana shida Vitshumbi kuko kiboko chenye kilikufa. Wakati kilikufa watu na meru na buroho ya nyama bakaenda kikataako baka kikula, kisha banapeleka echantillon ku laboratoire, banakutana ile nyama ilikuwa na magonjwa yenye banaita anthrax. Hivi watu ya Vitshumbi tunatenda bazingira hivi habataongezaga toka pale paka tupate wale watu bebe balikula kwa ile nyama basi basiambukize nini bengine. Msisahau kama tuko mu periode ya Ebola. Hatuyamalizana na Ebola, buroho ya kusikia nyama inatuletea anthrax. Tuko naelewana wa ndugu? Ebola iko, mjikinge sana na ile magonjwa, mfuate vyenye ite munganga hapa yulo anabambia, munawe mikono saa yote, jikinga, fuata maneno ya waganga. Kichwa kuluma, hakuna hivi vya bafumu vya kubadanganya, oh tutabapa mayani, hapana.
Ni kwenda wapi? Pale ku centre de santé banakupima homa. Kama banakupima bakiona uko nayo banakutunza mbio mbio, banakupeleka Kibirizi, Kibirizi unaenda Rutshuru kwa hospitali. Tunaelewana vizuri? Na wasihi muongee na basoda babo, mkwe mnaongea, mzungumuze, mubape habari, mupange pamoja nabo, basi batracasser, basi bapige fimbo, basi baintimider. Sini vile nifikaka hapa nikabambia kama chama ni yetu sie bote. Chama haiko ya colonel wa hapa, haiko yangu, haiko, ni chama cha waraia. Tuko naelewana? Mie na niko siri, mumenisikia. Amani ndiyo msingi wa kitu chote. Tucollaborer na bajeshi kase, tusikilizane, tuone kama amani takuya. Amani kisha kuya, tutengeneze hizi mabarabara. Tukishazitengeneza tuone kama tutapata wale bazungu basome Kivu bakuye tena batu ba jeune bapate makazi. Maka hakuna commerçant wa kutoka Goma apakize sac yenye navuka 100 kilo. Commerçant yeyote mwenye atanaswa amefunga kilo au iko na pakiza sac ya kuvuka 100 kilo, jeshi iko hapa, aiyo iko hapa, DSR iko hapa, chef de localité iko hapa, ni kufunga ule commerçant. Sababu ile kilo minasema DSR izunguruke kukila dépôt. Dépôt yenye batanasa imefunga kilo, batie boloko, batume Kanyanga bimushenzi. KISHISHE oye! Ni oda kutoka kwa chef d'état major général, gouverneur alishaka signer arrêté kama ni kupima sac ya 100 kilo unavukisha pale, banakupeleka Kanyanga bi. Babombere bakupakiza ile 100 kilo ni 2000 francs. Tuko nasikia sema bombere biko naomba 2500. Bombere mwa ataomba 2500 ku ile saki ya 100 kilo ni Kanyanga. Donc kupima ni 100 kilo, kuibeba mugari, kuipakiza mugari ni 2000 francs kwa bombere. Tunaelewana vizuri?
Mutoshe vitu ya tribalisme ndani ya vichwa yenu. Tuko nasikilizana vizuri? Amacakubiri inarudishaka nyuma, haiendi yake mbele. Penda Muhunde, penda Munyanga, penda Mushi, penda Muhutu, kabila zote. Kama munataka Kishishi iendelee mbele, mwite zile makabila zote zikuye hapa Kishishi, mutumike pamoja na amani itakuja. Umoja inaleta nini? Nguvu. Mkitia nguvu pamoja na Kishishi wala Bwito itakuwa na nguvu zaidi.
Ndio.
Sasa mshangale musikia semeno kwa shefu balikia kuiba mafuta ndani ya nyumba.